Kweli life bwana, maisha matamu sana. Wakati mwingine kama niko hapa nchini South Africa, huwa napata maisha ni mazuri sana. Unaweza ukatembea na marafiki, mnakula bata, mkaenda mpaka kwenye vuo za bahari kule, mnatembea, unajisikia raha, unacheka, unakunywa vijuisi kama hivi, unajisikia vizuri, alafu upepo wa baharini unavuma, unatisha, unajisikia vizuri sana bwana. Sasa bwana, miradi yangu hapa nataka tu miradi twangu hapa tuendelee. Nataka nianze mambo ya uvuvi, nianze issue za kufanya kulima kilimo, na tena niwe ni mfugaji na kuku na ng'ombe, mbuzi, bata wangu hapa na pia mbwa. Kwa ujumla maisha ni mazuri sana ukiwa huku South Africa. Unajisikia vizuri mpaka hata kitambi kinamea. Kuna mjomba wangu mmoja mjomba amekaa sana bwana. Mimi namtuma zangu Marekani aende akaniletee bidhaa za kufanya kazi, mpaka leo hii hajafanya lolote mpaka sasa hivi. Sashangaa kwani aliporwa vipi sijui. Kwa mjomba wangu huyu. Mimi kwanza hata nimcheki. Subiri nimcheki, subiri nimcheki. Inakuwa jamaa aliporwa bwana. Namba yake hapa. Jamaa anaweza kuwa ameenda Amerika akakutana na mambo huko mengine tofauti, akasahau kwamba nilimtuma mzigo wangu wa kufanyia biashara bwana. Hebu nimpigie mara moja tu niseme naye. Halo bwana mjomba, hali vipi bwana? Hivi inakuwaje ulikuwa nilikutuma Marekani bwana, uende ukafanya miradi, mbona vipi umekaa kimya kwa muda mrefu, imepita miezi 3 hivi. Amerika kwa vipi? Huko nakula tu maisha tu vizuri vile, lakini mbona vipi bwana, ile show yetu ndio nasubiria ule mzigo nilokutuma bwana. Biashara hapa nishapanga kila kitu, ishu za ufugaji, kilimo, mambo na biashara hapa, kile kifurushi nilokutuma wewe. Unakituma lini? Nilikuwa natarajia unitumie kama mwezi huu, kabla mwisho wa mwezi huu. Wateja wanakuja wanabisha, inakuwa issue ndio kuna tatizo kwamba sasa hivi kama kifurushi hakipo basi hatuwezi tukafanya kazi. Anasemaje huyo bosi huyo yuko hapo? Okay. Hayuko hapo. Sasa tutafanyaje bwana? Umekaa umekimya sana kwa muda mrefu sana, nashangaa na hapa kilimo naona mambo hapa yanajipa sana. Ni wewe tu nasubiri. Sawa basi, subiri mjomba, nitamtafuta huyo bosi, si ndio mwenye contract? Kama ulishampa hela basi fresh, ngoja nitampigia na namba yake hapa, alafu nifuatilie itakuwaje. Haya, safi eh? Wakati mwema pia nawe. Safi bana, huku ni upepo tu wa bahari kama unavyosikia tu ni kunywa tu juice tu kuteremsha bwana, maisha fresh. Haya, poa. Mjomba huyu bwana anakwenda Amerika anatulia tuli kweli. Itabidi hata nimempigia huyu bosi haraka haraka hapa ndo nijue issue ya kifurushi changu cha biashara vipi. Kwanza nilimtuma akaniletea dhahabu mifuko 5, akaniletea na pete za dhahabu pia, ile mikufu pia, nikamtuma gari aina ya Probox, nikamtuma pia na simu ya tochi, nikamtuma vitu vingi tena vya kufanyia biashara. Ngoja nimpigie huyu bosi hapa, japokuwa naye lugha gongana sana hapa jamaa. Sidhani kama anakielewa Kiswahili ama vipi. Hello bwana mkubwa, maisha vipi bwana? Bwana kuuliza maisha vipi huko Amerika? Mnaendelea poa eh? Ni Chatuu hapa, ni mkazi vae. Unasemaje? Sikuelewi. English.
English. Ndio kizungu, mimi nazungumza Kiswahili bwana. Hatupatani eh? Sasa nitafanya what can we do? I speak Japanese. Shingo. Ashin alafu ngidhansi. Orofinde la kishika. Ala vile biashara yangu Faransa shika. Shingo fungala tintina and things so love the ah. Shingo shingo. Ala shingo na kuna business na kanti. Ala tin. Ah. Te. Ala sha. Ala fin. Ala fin sin everything. Yeah, huh. Yeah, yeah. Shinko. Ala fin labnati. Ah. Ah. Ashan. Xing ala. Sha. Sheng sha. Think shifana ala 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 kushin. Ala kushin. Yeah. Yeah. No problem. That's not an issue. Yeah, I was just waiting for the luggage. If it arrives early this month, everything is just already. Yeah, no problem. You said that guy, you've seen him with Cristiano Ronaldo. What about the money? He didn't pay. What the hell? What do we do now? I'd already deposited the money through the Western Union to his account. What do we do? Yeah, I'm just waiting everything here to start everything. The business is already. I'm only waiting for the cargo to arrive. Okay. Sure. Ah, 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 ah. Maskini mimi. Mjomba wangu mimi namtuma Marekani, badala aenda akafanye kazi, namtuma mimi, anaenda anaonekana viwanjani, anamfuata Cristiano Ronaldo, wanakula bata. Ndo maisha gani sasa? Mimi nimepeana pesa zangu, nimetuma through Western Union milioni 3.5 dola za Marekani kwa ajili ya kifurushi changu kifike mwaka huu, na mimi sioni, miezi imepita mpaka mitatu na biashara zangu zimekwama hapa. Mimi sitaki mchezo kama huu. Hivi kweli huu ni ungwana kweli? Huu ni ujamaa? Huu ni ungwana kweli, mjomba wangu? Ngamukwata kwanza nambo muvimbi nambo muvini yatandaa nimutote tanduti ngamuvini ya vyu kwanza ndipata na mambo mo wana sipendangi mambo ya utotototo, sipendi mambo ya kitotototo mimi. Sipendi mambo ya kitotototo, sipendi mambo ya kitotototo mjomba wangu, sipendi. Dola zangu milioni 3.5 unakula na Cristiano Ronaldo, unaonekana kila uwanja mnakula bata. Mimi nasubiri hapa na kunywa maji. Sasa hata nimekwisha, sijui nitafanya nini. Mimi sipendi mambo ya kitototo, sipendi mambo ya kitototo. Shinka, alafu ha. Sipendi mambo ya kitototo. Mimi sipendi mambo ya kitototo. Sipendi.